Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Vodacom, kazi ni kwako.
Ni Mr. Countdown na Kitale. Bwana, mambo vipi Kitale, Kitale, Kitale?
Safi, nakuaje mwanangu?
Shwari bwana.
Mambo vipi? Ni aje? Kitu kama kawa, au sio?
Bwana, kitu kama kawaida kabisa.
Tupo ndugu yangu.
Hivi real name ni Kitale?
Musa Yusuf Mahenge.
Musa Yusuf Mahenge.
Yeah.
Kitale ikatokea wapi?
Kitale ni baada ya kuingia katika maigizo na kupata hii style ya kucheza uteja. Lakini mwanzoni kabisa nilikuwa situmii Kitale. Ila baada ya kuingia katika sanaa ya maigizo na kupata nafasi ya kucheza kama Teja, ndio nikaitwa Kitale. Kitale rais wa mateja.
Kitale. Na yani Kitale ilitokana na nini?
Kitale kwa kwetu kule Morogoro. Kitale ni kwenye mnazi kuna kidude fulani hivi ambacho kinakaga afu kinakuja kinadondokaga vidogo vidogo hivi. Acha yani sijui nisemeje, lakini watu wengi wanafahamu kama katika mnazi kuna kitu kinaitwa Kitale.
Okay.
Yeah.
Na baada ya hapo umekuwa ukiigiza. Sasa hivi una movie ngapi?
Za kwangu mwenyewe. Sasa hivi na movie kama 7 hivi.
7. Zote comedy.
Serious comedy. Niliachiaga Bad Night 2009, nikaja nikaachia Mbwembwe, nikaja nikaachia More Than a Lion, nikaja nikaachia Harusi ya Teja, nikaja nikaachia Safari ya Sara, nikaja sasa hivi ndo nataka niachie Shobo Dundo. Na Kubwa Jinga pia niliachiaga. 7.
Okay. Sawa sawa. Na sasa hivi kuna movie inaitwa Shobo Dundo.
Yeah, Shobo Dundo.
Hiyo lazima tuizungumzie. Yaani hakuna kukwepa manake.
Hakuna kukwepa, Shobo Dundo hatari.
Shobo Stan alinihadithia, alikuwa anafanya naye interview siku moja. Akanihadithia jinsi ambavyo kipisi cha hiyo movie anasema alienda kwa mwanamke.
Yeah.
Alikuwa yani huyo mwanamke anamtunza Stan.
Ndio, Batuli.
Batuli. Sasa Batuli bahati mbaya wakati wako nyumbani kwa Batuli, mume wake akarudi home ghafla kwa sababu alipata msiba.
Sawa kweli.
Ikabidi wafunge mlango.
Yani ilivyokuwa kwamba Stani yuko ndani kwa Batuli, Batuli ana mume wake. Kumbe mamake na Batuli amefariki. Kwa hiyo akapigiwa simu kwanza mume. Mume alikuwa anaelekea kazini, akarudi nyuma, akawa anarudi nyumbani. Baada ya hapo Batuli naye akapigiwa simu wakati ndo yuko kwenye mahaba ndani ya Stani Bakora. Kwa Batuli kule kuchanganyikiwa, mara kidogo mlango unagongwa. Mume wake ndo anagonga. Akamchukua Stani akamficha chooni. Mume alipofika ni haraka haraka zile za msiba, kuchanganyikiwa, mama yake mkwe amefariki, akamchukua mkewe wanaelekea msibani. Kwa hiyo akafunga nyumba nzima na Stani yuko chumbani. Afu msiba unasafirishwa.
Noma.
Hatari. Batuli yuko msibani lakini akili yake kama hajafiwa na mama yake vile.
Bwana.
Kwa hiyo ni sinema fulani hivi kiangalia lazima usisimuke, hasa ukiwa mtoto wa kike. Lazima useme ka yasije akanikuta.
Noma. Inatoka lini?
Hii movie mwezi huu ndo inatoka.
Mwezi huu.
Yeah.
Ndani uko wewe, Batuli.
Pinky, Stani Bakora, Midezo Ahmed.
Okay.
Yeah.
Movie ambazo unazicheza zinatengenezwa na kampuni yako?
Yeah, mimi na kampuni yangu inaitwa Macho Media na nasambaza mimi mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na production,
Production, kila kitu mimi mwenyewe.
kamera, kila kitu cha kwako.
Kila kitu mimi mwenyewe.
Siku hizi naona kila mtu ana production yake.
Ndio maendeleo na ndio mabadiliko.
Okay.
Yeah.
Lakini unavyoona inaenda kwenye level ya ubora inavyotakiwa.
Unajua kila kitu mdogo mdogo. Tulivyoanza nafikiri hatukuwa vizuri kama hapa tulipo. Tunapoelekea ni pazuri kuliko hapa tulipo. Kwa hiyo tumenunua vifaa vyetu, wasanii wengi, kila mtu ana kampuni yake, kila mtu ana kamera zake, lakini makosa bado yataendelea kuwepo tu. Kila siku zinavyozidi kwenda na ndivyo tunavyozidi kujifunza. Na kila mtu anatamani kufanya kizuri ili kionekane.
Okay.
Kwa hiyo tupo kwenye competition kubwa.
Okay. Bwana sawa. Na ulihamia Dar kutokea Morogoro.
Ya, mimi ni mzaliwa Morogoro. Walianza kuja wazazi huku, baadaye nikaja mimi baada ya kuhitimu masomo Morogoro, kwa sababu nilihamishwa shule Morogoro kwa sababu ya vitu fulani. Kwa hiyo nikaja nikamalizia hapa Dar es Salaam.
Okay, vitu gani ilikuwa?
Matatizo tu ya shule, baadhi ya walimu na mimi.
Kwa hiyo baadaye
Ulikuwa unazingua nini?
Mimi nilikuwa mzinguaji sana shule. Nilikuwa nazingua kinoma kichizi, yani ile mpaka leo hii nikirudi Morogoro sometime mwalimu akiniona anasema, "Ah, ndio wewe. Aisee umetulia sana sasa hivi."
Sababu ushakuwa mkubwa.
Sasa hivi nishakuwa mkubwa najielewa. Kwa hiyo hata wao pia hawaamini.
Okay. Sawa sawa. Maisha ulianzia Morogoro. Ulizaliwa Morogoro?
Yeah, mimi ni mzaliwa wa Morogoro.
Okay, miaka mingapi iliyopita?
Mimi nimezaliwa 86 mwezi wa 12.
Okay.
Kwenye tarehe 30.
Tarehe 30. Sawa sawa. Na mko ngapi home?
Sisi tuko watano. Ila kuna msichana ambaye sio mama mmoja, baba mmoja ambaye ameolewa, yeye yuko Zanzibar.
Okay.
Ila sisi tuko watano ambao baba mmoja mama mmoja wote. Mmoja wa kike, walobakia wote wanaume.
Okay. Sawa sawa. Na wazazi walikuwa wanafanya kazi gani?
Babangu mimi alikuwa mfanya biashara. Kwa bahati mbaya hatuko naye, ameshafariki.
Rest in peace.
Lakini alikuwa mfanya biashara na mama naye pia alikuwa mfanya biashara. Kitu kama hicho.
Okay. Sawa sawa. Na maisha yako yalianzaje? Ulianzia la kwanza mpaka la saba, form 1 mpaka form 4?
Form 4 ilikuwa mwisho kwa sababu nilisoma mpaka la tano Morogoro. Baada hapo nikaja nikaanza tena huku la nne, nikawa nasoma pale Uzuri darajani pale, ukiingia kuna shule inaitwa Uzuri. Ndio nikawa nasoma pale na nimemalizia pale. Kaja nikaanza form 1, form 2, form 4, ingawa ilisha kimatatizo matatizo, lakini ndio tulimaliza hivyo hivyo.
Kisa ni ukorofi wako tu?
Ni matatizo, unajua kipindi niko shule kuna vitu ambavyo wazazi wao walikuwa wanataka, alafu mimi bado nilikuwa sielewi. Akili yangu mimi ililala sana kwenye sanaa muda mrefu sana. Mimi naipenda sana sanaa. Kuna mtu ambaye nilikuwa namtazama, nilikuwa nikimuona hivi natamani ifike siku na mimi niwe kama yeye.
Nani?
Ujamaa anaitwa Swebe Nunda Santana.
Sasa.
Ujamaa kiukweli kabisa amenishawishi sana mimi kuingia katika sanaa, Swebe.
Okay.
Na kikundi changu cha kwanza mimi nilianzia Kaole.
Okay.
Kaole kipindi hicho walikuwa na mchezo wao unaitwa Fukuto.
No.
Kama utakuwa unakumbuka.
Naukumbuka.
Fukuto, kama utakuwa unamkumbuka Tuesday Kiangala, naye pia alikuwepo Kaole. Chuzi baada ya kukaa Kaole akatoka Kaole, akaenda akaandaa kundi lake linaitwa Fukuto Art Group. Baada ya kupishana pale Kaole na Christian Muhenga wakiwa wanagombania tamthilia ya Fukuto. Chuzi anadai yeye ndo mtunzi na Christian Muhenga anadai yeye ndo mtunzi. Kwa hiyo Chuzi baada ya kuona vile akaona kwamba kwa nini nisijeke pembeni na mimi nikaandaa cha kwangu, huenda labda huu korofi na mimi ndo naweza nikatimiza ndoto zangu hapa hapa. Kwa hiyo baadaye Chuzi mimi akanitoa kule nilipokuwepo, nikaja huku kwake Fukuto Arts Group. Wakati huo Kaole nao nausha mchezo unaitwa Fukuto. Kipindi kile TVT inafunguliwa saa 6, inafungwa saa 9. Tukaandaa tamthilia moja inaitwa Valentine Day 2000 nakumbuka au 2001. Baada ya hapo tukaja Rangi ya Chungwa, ndio ikaanza kuitiiti kama utakuwa unakumbuka vizuri.
Yeah.
Ikaja Ua Jekundu, Ua Jekundu Jumba la Dhahabu. Jumba la Dhahabu watu ndo wakaanza kumfahamu sasa pale Kitale, kwa sababu pale ndo niliingia kwa miguu yote. Na Jumba la Dhahabu kama unavyojua ili hiti sana pale, na pale mimi ndo nilipopata chance nikatoka.
Sana Okay.
Naam.
Sawa sawa. Na baada ya hapo?
Baada ya hapo na Mr. Chuzi tulipishana kidogo katika upande wa pesa. Yaani kwamba Kitale aliyokuwepo mwanzoni na Kitale hatua ambayo tulikuwepo kipindi kile 2007, Kitale alikuwa anahitaji vitu vingine tena vikubwa, lakini huwezi kufanya vile vitu vikubwa bila ya kipato. Kwa hiyo kwa akili tu ya kawaida, kwa mtu ambaye hawezi akaelewa, anaweza kahisi kwamba huyu kijana kabadilika, anajiona namna gani vipi. Kumbe sio kweli. Kila siku zinavyozidi kwenda kweli kuna mabadiliko, na mabadiliko nao pia anahitaji pesa. Kwa hiyo mimi nikaondoka kwa Mr. Chuzi. Baada ya kuondoka nyuma yangu wakaja watu kama 32 nao wakajitoa kwenye Jumba la Dhahabu. Tukaandaa kundi letu, tukawa tunafanya mazoezi Mkwajuni nakumbuka. Ilikuwa inaitwa Jumba Arts. Tulikutana wasanii wengi tu, mimi, Ndende, Basupa, Kina Anti Moza, kina Mzee Kankaa marehemu, kina Mzee Chiro, wengi wengi tu, lakini kwa bahati mbaya hatukuweza kufanikisha yale malengo yetu.
Okay.
Baadaye hata sisi pia tuligombana na ile tamthilia hatukuweza kuimaliza.
Bwana. Kwa hiyo migombano ilikuwa ni mingi kwenye makundi.
Baada ya hapo ndo nikachukuliwa na Aliliami, kama utakuwa unamjua, alianza kutengeneza movie zake na Mzee Majuto.
Yeah.
Kama utakuwa unakumbuka inye inye.
Yeah.
Baada ya hapo akaona kwamba kuna nguvu hapa inahitajika. Kwa hiyo akanitafuta, tukakaa tukakubaliana, mimi nikahamia kwa Liliami, lakini nyuma yangu nilikuwa na Sharo marehemu, nyuma yangu kulikuwa kuna mtu anaitwa Lingo. Kwa hiyo kuondoka kwangu mimi niliondoka na wale watu, na ndio Sharo naye alipopata nafasi pale ya kucheza na Majuto na kucheza na wasanii wengine. Tulivamia kule, nakumbuka filamu yetu ya kwanza ilikuwa inaitwa Mtoto wa Mama. Tukaja tukacheza Back from New York, tukaja tukacheza movie moja inaitwa Back from Prison. Ndipo Sharo pale alipopata sasa lile jina la kiukweli ukweli kabisa, kiasi kwamba alikuwa hakamatiki tena.
Okay. Sawa sawa. Hivi Sharo mlikutana wapi?
Sharo kuna mdada anaitwa Snura Moshi ambaye pia naye ni msanii mwenzetu, nafikiri unamfahamu vizuri. Snura alikuwa anaishi na Sharo sehemu moja, nafikiri kitu kama hicho Kiwalani. Kwa hiyo Snura ndo alimleta Sharo katika kundi letu ambalo baada ya kujiengua kwa Chuzi kuandaa kundi lingine ambao ndio Jumba Arts. Snura akaja na Sharo, alipokuja na Sharo akatukabidhi pale mazoezini, lakini Sharo alitokea kunipenda mimi sana kwa sababu ndoto zake na yeye, kama mimi nilivyosema, nilivyokuwa namwangalia Swebe, hata yeye pia alikuwa ananiangalia mimi. Alikuwa anatamani siku ajikuwa kama mimi. Kwa hiyo akaja akaniambia, bro, mimi 1 2 3. Nikamwambia sawa. Methali tuko wote mazoezini, kikubwa tujitahidi kufanya mazoezi ili tuweze kutimiza ndoto, tujue mwisho wa siku inakuaje. Baada ya hapo kundi lilivyokufa, nikaona kila mtu ana mipango yake, kwa hiyo nikaona nikimwacha Sharo itakuwa ni tatizo, ndo nikaondoka naye.
Okay. Okay. Sawa sawa. Bana, kwanza baada ya kifo cha Sharo Milionea, baadaye story nyingine zilizuka zuka kidogo.
Yeah.
Mamake Sharo alikwenda Star TV akaongea kwamba Kitale anahusika na mali, upotevu wa mali za Sharo.
Yeah, ni kweli nilisikia zilivuma. Unajua mimi sikumlaumu sana mama kwa sababu kuna vitu vingi alikuwa havijui, lakini ukweli uliopo kabisa, sikushiriki mimi kugusa mali ya marehemu Sharo hata moja. Sharo alikufa, alikuwa ameacha bajaji. Sharo amefariki, bajaji ilikuwa moja.
Ngapi?
Sharo alifariki, alikuwa ameacha kiwanja. Sharo amefariki, alikuwa ameacha gari yake Opa, baada ya kubadilishana na Mudisuma kuchukua ile alia ambayo alipata nayo ajali. Sharo aliacha, alikuwa amelipa kodi Sinza, alikaa siku 4 nafikiri ndo akafariki.
Baada ya kulipa kodi.
Baada ya kulipa kodi mle ndani alikaa siku 4 tu, na siku ya tatu hakulala mle ndani.
I say.
Sharo kuna masuala yake ya ringtone. Sharo alikuwa anadai hela Airtel. Sharo alikuwa kuna vitu vyake vingi, tulienda kuchukua hela kwa Mudisuma kwa ajili ya kucheza movie mimi na yeye, ili tukija kuiuza turejeshe pesa ya watu, kitakachobakia tugawane na tuweze kuendeleza kazi nyingine na nyingine. Lakini baada ya Sharo kufariki, mimi hivyo vitu nilivyoorodhesha vote nikapeleka kwa mama kwamba Sharo tuko naye, lakini Sharo huyu ana 1 2 3 6. Nikashirikiana na mama sehemu zote, nikampitisha njia zote. Hela za Airtel zilipatikana, hela zake za ringtone zilipatikana, kiwanja chake kilipatikana, tukakiuza. Gari yake tuliiuza baada ya Mudisuma kusema kwamba nimesamee gari yangu ambayo marehemu alipata nayo ajali. Kwa hiyo kuna vitu vingi Sharo alirudishiwa, kodi ya nyumba pale Sinza yule mama, tukamtafuta mpangaji mwingine, ile hela akairudisha yote kamili. Vitu vyake vya ndani vikatoka vikaenda Tanga. Sasa sijajua kwa nini mama alifikia hatua ya kusema kwamba Kitale anahusika na upotevu wa mali za marehemu mwanangu. Nilistuka, lakini akili yangu moja kwa moja ilielekea kwamba sio rahisi mama kuongea. Inawezekana nyuma ya mama kuna mtu ndio anaongea.
Mm.
Sema kwa sababu mama ndio mlengwa, walimtumia mama.
Mm.
Kwa hiyo mimi niliinua simu na kumpigia. Nikamwambia mama, kuna 1 2 3. Vyombo vya habari vitanichafua kiukweli, na sio malengo na wala sikuwahi kufikiria katika maisha yangu, na ndio maana nilienda hatua na wewe moja baada nyingine kuhakikisha kwamba tunapata vitu vyote ambavyo marehemu aliviacha na mimi navijua, kwa sababu Sharo alinifanya mimi kama ndugu, ingawaje watu wengi hawajui kama sisi ni marafiki. Vitu vyake vingi alikuwa ananieleza mimi kuliko ndugu yake mwingine yoyote. Mimi ndo ningeweza kuongopa na kuzuia vitu vyote, lakini nafsi ilikuwa inanisuta, kwa sababu muda wote takriban mwaka mmoja akili yangu ilikuwa haiamini kwamba kweli Sharo amefariki. Muda mwingine namuona kabisa kwamba Sharo yupo ndotoni, muda mwingine nahisi hata nikiwa nikitembea naona kama kuna mtu, lakini kumbe ni hisia tu.
Mm. Mm. Mama alisemaje ulivyompigia simu?
Mama nilivyompigia simu alisema kwamba sio yeye, sitaki nimtaje mtu, lakini alisema sio yeye.
Mm.
Kuna watu walimpelekea maneno kwamba marehemu alikuwa na mali zaidi ya zile ambazo mimi niliorodhesha. Nikamwambia kabisa, mama,
Mm.
sio kweli, usisikize maneno ya watu, sio kweli kabisa kabisa.
Sasa hivi mko sawa na yeye?
Tuko sawa, kwa sababu hata watu waliomwambia kumpelekea hayo maneno, nilimwambia mama tu kwamba kuna kitu utajifunza, na kweli alijifunza.
Mm.
Sharo alivyofariki, tuliandaa utaratibu wa kufanya kumbukumbu za marehemu Sharo kila itakapofika tarehe 26 ambao marehemu ndo alifariki. Mama baada ya mimi kunitajia nani alimwambia hayo maneno, ilikuwa ikifika ile tarehe mimi nilikuwa ndo mtu wa kwanza kumpigia simu.
Mm.
Ndugu, kuna 1 2 3, nafikiri unakumbuka kuhusu Sharo. Basi kule inahitajika hivi na hivi na hivi. Huwezi amini Millard,
Mm.
sijifagili wala sitaki kuongea ili watu wajue kwamba mimi ndo nafanyaga. Lakini ukweli shughuli za nyumbani Tanga kuhusu marehemu Sharo, kumbukumbu yake, mimi ndio najua napataje pesa ili niweze kukava majukumu yote ya pale nyumbani, watu kufika, kwenda na kurudi, kula, yani vitu vyote vya pale nyumbani.
Mm.
Kiasi kwamba nilivyosikia hizo taarifa mimi niliumia. Mama alikaa, kuna siku nakumbuka alinipigia simu,
Mm.
alikuwa analia, lakini alikuwa ananiomba msamaha kwamba tusameane kwa yote yaliyotokea. Sharo ameshafariki, tuwe tunamuombea dua, kama utaweza kuja nyumbani Tanga, njoo hapa nyumbani kwako, tuishi kama tulivyokuwa tunaishi kipindi marehemu yuko hai.
Mm.
Mimi sikutaka kumpinga kwa sababu tayari mimi kuna kitu nilikuwa nakijua. Kwa hiyo sasa hivi tuko vizuri.
Mm. Okay. Sawa sawa. Ishu yako ya uigizaji baada ya ile kundi kusambaratika ambalo mlitaka kulianzisha nyinyi, Jumba Art.
Ya Jumba Art.
Ukaanza sasa kuigiza mwenyewe mwenyewe.
Mimi nikaanza kuigiza mwenyewe mwenyewe, nikaanza kujitegemea baada ya kutokea hayo matatizo.
Mm-hmm.
Tulivyokuwa kwa Liliami kuna matatizo pia yalitokea baina ya mimi, Sharo, Masele Chapombe na Mzee Majuto.
Mm.
Katika ile group ya Liliami, mimi na Sharo tulikuwa hatupendwi tuseme, lakini sosi kabisa sio mimi. Sosi ilikuwa ni Sharo. Ni muda mchache alikuwa ameingia kwenye sanaa na ni muda mchache alikuwa amehiti kuliko wasanii wote katika kundi letu la Liliami, na kundi ambalo lilikuwa limekusanya wasanii wengi sana comedian, kama utakuwa unakumbuka.
Mm. Yeah.
Ilifikia hatua kuna maneno alikuwa anasambaa kwamba Sharo anawaroga wasanii wenzie kuwashusha nyota na kuchukua nyota zao ili yeye awe juu kuliko wao. Ilikuwa imeenda chini kwa chini, hata mimi ilinifikia kwa maana ya kwamba waweze kunitoa kuwa karibu na Sharo ni upande wao, na maana Sharo angekuwa amebaki peke yake.
Mm.
Lakini kwangu mimi walishindwa. Nilikuwa sikuamini kitu kama hicho, na niliamini kwamba muda wa mtu ukifika umefika tu.
Kwa hiyo waliokuwa wanaamini hivyo ni wasanii wenzake.
Karibia wote.
Kina Masele, kina Mzee Majuto.
Mpaka baba yetu Mzee Majuto. Kiukweli kabisa mimi mtoto wa Kiislamu naongea. Mzee alishawahi kuniita akaniambia kuna tetesi 1 2 3 kuhusiana na Sharo na waloga wenzie. Na wewe ndo mtu wa karibu na marehemu na mtu wa karibu na Sharo. Hebu inawezekana ikawa kweli, inawezekana ikawa sio kweli. Hebu jaribu kuwa makini na huyu mtu kwa sababu watu wanaongea lisemalo huenda likawepo. Nilimsikiliza mzee kidogo, imani itaka nijie, lakini nikakataa.
Ulishawahi kuona dalili zozote za jamaa kama ana issue za kishirikina?
Hapana, ila kuna mtu naye pia alinitengeneza, aliniambia Sharo anakuloga. Ukitaka kujua kama Sharo anakuloga, usiku Sharo huwa anapenda sana kujisuza uso, huwa alikuwa anapaka, kuna sabuni fulani hivi alikuwa anapaka, nafikiri hata Bob Junior sijui nani mmoja wapo, nafikiri kwa kitu alikuwa amekitoa huko. Ikifika usiku muda wa kulala alikuwa anapaka, afu lile povu alikuwa anabaki nalo. Analala nalo asubuhi anatoa. Akanambia mchunguze, kuna dawa anapaka usiku, akipaka analala nayo, asubuhi akiamka mkienda sehemu yeye ndo anaonekana Sharo, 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 Sharo.
Yeah.
Mimi nikirudisha akili yangu nyuma naona kwamba Sharo kweli kila siku anafanya hiki kitu. Ikabidi mimi niwe makini. Lakini mwisho wa siku nikaja nikagundua mbona anapaka sabuni tu hii. Kwa hiyo bado watu walikuwa wanajitahidi mimi kunitoa na Sharo. Mwisho wa siku nakumbuka ulitokea mgomvi mkubwa baina yangu mimi, Chibaba na Marehemu Sharo. Ilikuwa koma koma pale Biashara Complex. Tokea mgomvi mkubwa tu mwisho wa siku. Mimi nikaona watu tu hawamkubali Sharo, hawampendi Sharo. Na mara mwisho wakati ya Sharo anaelekea kwenye kifo chake, aliniambia, bro, wewe ndo rafiki wa kweli, lakini hao wengine wote si wakubali mimi hata kidogo. Kila mmoja ambaye wewe unahisi ni rafiki kwangu mimi ni adui, sio rafiki. Ingawaje wewe hutaki kuwaonesha kwamba mimi siwapendi, lakini mimi nakwambia kuna baadhi ya wasanii mimi siwapendi, siwapendi kabisa, kwa sababu hawanitakii mema mimi. Na mimi wewe ndo umenisaidia. Kama inafikia hatua wanakuja kwako wanakwambia mimi nakuroga, blaza, angalia tusije tukagombana siku kwa ajili ya maneno ya watu. Nikamwambia usijali. Kweli tukawa pamoja mpaka mara ya mwisho. Masele Chapombe alidiriki kushika panga, tukombea anataka kumkata Marehemu Sharomilionea. Anambia wewe unaniloga, nimeenda kwa mganga, nimemwambia wewe unaniloga. Akatoa panga akawa anataka kumpiga Sharo kichwani. Mimi nikatokea nikalidaka lile panga, nikamsukuma Sharo chini. Cha ajabu nilipokuja kushangaa nikaona wasanii wote wako upande wa Masele. Ilinishangaza, iliniumiza. Hata bosi wetu ambaye ndo ametuita kule anatulipa, nikaja kumuona yuko upande wa Masele. Sharo alilia sana. Kulia kwa Sharo mimi kulinitia uchungu. Nikamwambia mdogo wangu, unalia lakini ndani ya nafsi yako nahisi kabisa unaweza ukahisi hata mimi pia ni mmoja kati ya watu ambao ndio wanakuumiza mpaka unaweza kulia. Mimi ninachokuomba, kwa kuwa mimi ndo nilikuleta, basi tutoke kuanzia leo, tuachane na hii grupu. Sharo akaniambia sawa, tutoke. Sisi usiku ule ule tukakusanya mabegi yetu, tulikuwa kambi Mbeya.
Unacheza movie.
Nacheza movie karibia wasanii 50. Tukaondoka mimi na Sharo. Tunafika Morogoro. Tuko hoteli tukakutana na mtu mmoja anaitwa Ustaz Juma na Musoma. Ustaz Juma akasema mimi nina idea. Nataka niandae kitu changu mimi, lakini niwe na wasanii wa muziki.
Hiyo mwaka gani?
Mwaka 2010 mwanzoni. Baada ya hapo Ustaz Juma akasema lakini katika hao watu wa kwanza kabisa nakutaka wewe Sharo na Kitale mnitangaze mimi na mimi nitumie gharama zangu kuwatangaza nyinyi.
Lakini sihitaji mikataba na nyinyi, ila watu watakaokuja nitataka mikataba nao. Sawa sawa, akatuacha kule akatugera. Nakumbuka mimi alinipa 800,000 Ustaz Juma Ya pale pale Morogoro.
Cash.
Pindi kile Ustazi akisema anatoa anatoa kweli kweli. Manaelewa? Alivyotugera tukaingia studio pale pale. Mimi nikarekodi lidude noma. Tulivyorudi huku Sharo akaenda kwa C9 akarekodi nyimbo yake na Rich Mavoko na Canal Top, kama utakuwa unakumbuka.
Yeah.
Aha. Baada hapo Ustazi akaja akahiti sana, tukaandaa Mtanashati Entertainment. Lakini baadaye pia hakukuwa na maelewano mazuri kati yetu sisi na Ustazi Juma na Musoma. Pia tukajitoa. Tulivyojitoa sasa tukawa tunajiendesha sisi kama sisi, kwa sababu tayari Sharo alikuwa na uwezo wa kupata hela yeye kama yeye, na mimi nilikuwa na uwezo wa kupata pesa mimi kama mimi. Kwa hiyo tulikuwa tunajikusanya, tunaangalia nini tufanye ili tuweze kukua kisanaa. Lakini mwisho wa siku ndoto zikapotea. Wakati tunapanga kufika muda, Sharo akafariki. Ndio ikawa mwisho wa ndoto za mimi na marehemu Sharo.
Oh. I say. Kwa kumbe alikuwa haelewani mpaka anafariki, alikuwa haelewani na wasanii wengi.
Wasanii wengi sana. Ukiangalia kifo chake, Sharo aliimba nyimbo na wasanii wengi. Kwenye msiba wengi hawajaja, hawakufika. Bosi wa marehemu Ustaz Juma na Musoma naye pia hakutokea. Ilifikia tu alikuwa anamzuia hata Dogo Janja asije msibani. Lakini Dogo Janja alitoroka akaja msibani. Yule kijana mwingine wa Ustazi anaitwa nani? Alikuwa Tip Top zamani, nani?
PNC.
PNC yule hakuja. Pamoja na wasanii wa movie wengi hawakuja, hususan Masele Chapombe kuja msibani, bosi alilia amekuja. Kuna wasanii wengi wengi, ningetaka kuorodheshea hapa, wako wengi sana. Lakini kabla ya kifo chake aliniambia wasanii wengi mmewanikubali, lakini mimi najikubali. Hata wewe blaza nakukubali, na nina imani mimi unanikubali. Tufanye kazi hawa, sio tukubali, kuna siku watakuja watatukubali, aidha kwa kutuambia sisi wenyewe au tutawasikia. Najua mara mwisho Sharo alikuwa mtu fulani hivi. Nilikuwa nahisi amenizidi hata mimi akili, ingawaje mimi ndo nilimtoa na kumpa mawazo nini tufanye nini tusifanye. Lakini bahati mbaya amefariki.
I say. Da, kwa hiyo baada ya hapo ndo umekuwa mwenyewe mwenyewe.
Nimekuwa mwenyewe, lakini kabla ya kifo chake marehemu alinikutanisha na Stan Bakora, sababu ndoto za marehemu kwamba na mimi siku nije kumchukua mtu nimsaidie. Ndio akakutana na Stan. Kwa hiyo akaja kuniambia, bwana, Morogoro kwenu huko kuna mtoto ana kipaji, mimi namtaka huyu. Kwa hiyo akanikutanisha na Stan, ingawaje mimi mzaliwa wa Morogoro, lakini kwa sifahamiani na Stan. Nikamwambia sawa, na akaniambia nitamchukua nitaishi naye Dar. Na kweli akahama Magomeni akahamia Sinza. Bahati mbaya akafariki. Kwenye msiba Stan akaja akanifuata, alikuwa analia sana nakumbuka. Akaniambia blaza, unakumbuka Sharo alikwambia nini? Nikamwambia nakumbuka. Naomba uikave nafasi ya Sharo. Huko analia, unajua. Analia na mimi nalia. Nikamwambia haina tatizo, twende Dar. Nakumbuka alikuwa Morogoro. Alafu ndo nikaja nikamuita aje Dar. Baada ya kuona sasa hapa najiweza, ngoja aje tuishi tupambane. Ndio mpaka leo niko naye.
Subscribe kwenye YouTube ili uwe karibu na kila story za Ayo TV zinazotoka. Usisahau pia kukaa karibu na Millard Ayo kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Facebook.com, Twitter.com pamoja na Instagram.com/MillardAyo. Usisahau pia kutembelea millardayo.com kwa story mbalimbali, picha na mengine yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Zote unazozitaka ziko TZA, millardayo.com na Ayo TV. Ayo TV pia inapatikana kupitia tanzaniabox.com, tanzaniabox.com. Hapo utakutana na video zote za kila siku kutokea Ayo TV.